Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Waziri Kivuli wa masuala ya mambo ya ndani ya nchi anaitwa Gobless Lema huyu na mbunge wa Arusha mjini amesema anatarajia kuzungumza na vyombo vya habari juu ya madai ya kuwako kwa mauaji ya raia na jeshi la polisi mkoani Kigoma eneo la Uvinza. Kwa mujibu wa Lema, licha ya kutotaja siku na muda husika ambao atazungumza, pia ameeleza kwenye mkutano wake huo atazungumzia hatua ya kukamatwa kwa mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe na kuhojiwa na jeshi la polisi jana kwa kutoa taarifa ambazo zinatajwa ni tofauti na jeshi la polisi. Aidha, Gobless Lema ambaye ni mbunge wa Arusha mjini anasema atazungumzia hatua ya kukamatwa kwa ndugu wa mfanyabiashara Rostam Aziz aliyefahamika kwa jina la Akram Aziz ambaye juzi alifikishwa kwenye mahakama kwa kosa la kukutwa na nyara za serikali bila kuwa na kibali. Kwanza ninatoa pole kwa familia za polisi na raia ambao ndugu zao wamepoteza maisha huko Mpeta Uvinza. Nitaongea na vyombo vya habari kuhusu mauaji hayo na kukamatwa kwa Zitto pamoja na sakata la mfanyabiashara Akram Aziz. Lema amesema hivyo kwenye mtandao wake wa Twitter kama anavyoonekana hapo alivyoweza kutweet. Mpaka sasa si jeshi la polisi au waziri husika ambaye amejitokeza kuzungumzia masuala hayo. Mpaka mara kwa mara mbunge huyo amekuwa akijitokeza kutoa maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni juu ya matukio yanayotokea nchini, ambapo Oktoba 16 mwaka huu alijitokeza na kuzungumzia sakata la kupotea kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji. Ikumbuke kwamba mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe Novemba 1, 2018 aliweza kuondolewa kituo cha Oysterbay alipokuwa amehifadhiwa na kupelekwa mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati kilichoko wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Uamuzi huo umekuja baada ya jeshi la polisi kufanya upekuzi nyumbani kwake kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 5 dakika 45 na kumrudisha tena kituo cha Oysterbay. Wakili wa Zitto anaitwa Jebra Kambole anasema kwamba wapo kwenye mchakato wa kuwasilisha maombi ya dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili mteja wao apate dhamana. Tupo kwenye hatua za mwisho za kuwasilisha maombi ya dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ili mteja wetu aweze kupata dhamana, Kambole ameeleza. Katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi wa ACT anaitwa Ado Shaibu anasema hadi sasa kiongozi wao hajapewa dhamana, badala yake anazungushwa kila kona. Hatuna jinsi, tunatafuta polisi wanavyotaka, maana sasa hivi kiongozi wetu amerudishwa Mburahati, anasema Ado. Zitto alikamatwa na polisi siku moja baada ya polisi mkoani Kigoma kumtaka awasilishe vielelezo juu ya kauli aliyoitoa mbele ya waandishi wa habari Jumapili iliyopita ya Oktoba 28 kuwa ana taarifa za wananchi zaidi ya 100 kuuawa katika tukio la mapigano ya wananchi wa jamii ya Wanyantuzu na polisi wilaya ya Uvinza mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma anaitwa Martin Otieno, yeye alisema tuhuma za mbunge huyo hazina ukweli wowote na kusisitiza ni za upotoshaji unaofanywa na wanasiasa. Lakini kadhalika huyu waziri mkuu wa zamani anaitwa Edward Lowassa, naye wakati ambapo alikwenda kumtembelea Zitto Kabwe aliweza kuzuiliwa. Iko hivi: Waziri mkuu wa zamani anaitwa Edward Lowassa amezuiliwa kumuona kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliyeshikiliwa na polisi tangu hiyo juzi Oktoba 31, 2018. Msaidizi wa waziri huyo mkuu wa zamani anaitwa Abubakari Liongo anasema kuwa Alhamis Novemba mosi 2018 saa 9 alasiri Lowassa alikwenda kumuona Zitto kutaka kujua hatima yake, kwani wako pamoja naye kuhakikisha haki inatendeka, lakini akaelezwa kwamba muda wa kumuona umeshapita. Baada ya kufika kituoni hapo, msaidizi wa Lowassa alikwenda kuomba kibali cha kumuona Zitto, lakini ilielezwa kwamba muda umekwisha, ambapo Lowassa amenukuliwa akisema huyu ni kiongozi mwenzetu, huku upinzani lazima tushikamane tukabiliane na lolote lile lililo mbele yetu. Tunahitaji kuwa kitu kimoja kuliko wakati mwingine wote. Zitto yuko chini ya kituo cha polisi Mburahati ambako amepelekwa Novemba mosi akitokea kituo cha Oysterbay. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.